Hali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu. Leo tupo Dodoma, mahali ambapo wadau mbalimbali wa masuala ya maji wanakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, kikubwa kikiwa ni utekelezwaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuhamisha shughuli za usimamizi wa maji kutoka halmashauri hadi wizarani. Kuna mambo mengi, karibu sana. Mimi naitwa Mercy Fulumunuo, tuungane pamoja.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nafikiri haya mambo yamechelewa. Yamechelewa kabisa, na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Na ameona kabisa kwa dhati kwamba ili tuweze kuwa imara na kuwa na uwezo wa kuwahudumia wananchi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa chini ya usimamizi wa wizara. Usimamizi wa wizara maana yake ni utekelezaji. Hakuna lele mama tena hapo. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza Mheshimiwa Rais na tuko tayari tutoke kwenye mfumo huo tuwe chini ya Wizara ya Maji, sasa tufanye kazi. Kikubwa tu ni kuona kwamba changamoto zile ambazo zilikuwa zinatukabili chini ya halmashauri waone namna gani kama wizara, kama nchi kwa ujumla chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe tuboreshe mfumo huu sasa ambao tunaamini ndio utakuwa suluhisho la kuwapatia huduma bora ya maji wananchi wetu.
Suluhu ya matatizo ya maji kuisha, wananchi wakichangia, lakini pia hata wizara wakiweka wataalamu wakaajiri, wakaweka kama kata zingine kama kata za kilimo, kule kunakuta kuna ma extension officers wako ngazi ya kata, na sisi wizara wakiboresha zaidi wakatuletea watendaji ma technician ngazi za kata, nafikiri miradi itaendeshwa vizuri, kwa sababu changamoto iliyopo unakuta unajenga mradi mkubwa wa bilioni 1 au milioni 800, lakini kule kijijini ule mradi unamkabidhi jumuiya ya watumiaji maji ambaye inawezekana darasa la 4 hajasoma. Kwa hiyo uendeshaji wake unakuwa ni changamoto.
Ili agizo la rais kwamba usimamizi uhamishwe kutoka kwenye halmashauri mpaka kwenye wizara, unaweza ukawa ndio mwarobaini wa tatizo la maji hasa maeneo ya vijijini?
Kwa kiasi kikubwa inaweza ikawa ni suluhisho, ingawaje inaweza isiwe kwa 100%, lakini kwa namna fulani ina uwezo wa kuinyanyua hii sekta sasa kutoka kule ambako tuliko ikaisogeza karibu, na panapo majaliwa inaweza ikatusaidia tukafika kwa takriban 100% za uboreshaji wa huduma ya maji kwa hudumia wananchi.
Kwa kiasi fulani itasaidia, lakini kwa namna ambavyo imeelezwa kimuundo, hapo mwanzo ilikuwa inatuchanganya, hatuelewi vizuri, lakini ukija kuangalia kwa undani bado sehemu ya mamlaka za halmashauri kusimamia mifumo ya maji haijaondolewa 100%, wana sehemu. Lakini vile vile wizara imeingizwa kwa ajili ya kuongeza uwajibikaji, kwa sababu ilikuwa inafika mahali sasa wizara ina ukomo kwenye kusimamia, inaachia mamlaka nyingine. Kwa hiyo sasa wizara inawajibika moja kwa moja kusimamia toka juu mpaka chini, na huku pia ule uwajibikaji wa halmashauri wamepewa sehemu yao. Kwa hiyo unaona, mimi naona kama ni double responsibility kwa government ya accountability. Mimi hiyo naiona ni nzuri, kwa maana kwamba wizara inahusika kutoka juu mpaka chini, na vile vile halmashauri inahusika, haijatolewa moja kwa moja.
Na mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, ni kutoka hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere katika chuo cha Mipango, ambapo wadau mbalimbali wamekutana leo katika siku ya kwanza kujadili mambo mbalimbali, lakini kikubwa kikiwa ni utekelezwaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuhakikisha kwamba shughuli zote za usimamizi wa maji zinahama kutoka katika halmashauri na kuhamia katika wizara na kusimamiwa na wizara. Mimi ni Mercy Fulumunuo wa Jamvi TV.